Yes, tuna mashine mpya incubator toleo jipya kabisa la mayai 128. Hii ni mashine bora na imekuja sasa, ina teknolojia ya kisasa, inageuza mayai yenyewe na inakuhakikishia we mfugaji kwamba utapata mayai kwa asilimia zaidi ya 98. Utapata mayai yakiwa yametotoleshwa vizuri kabisa. Mashine yetu ni hii hapa, kama unavyoona hapa tumeishaitoa kwenye boksi mpya kabisa. Unavyoona tunatoa boksi la kwanza ni hili, tunaliweka pembeni. Njoo mpaka hapa uonyeshe mashine jinsi inavyokuwa ndani. Mashine yetu ndani inakuwa hivi kama unavyoiona, ina ukubwa wa kutosha, ina nafasi kubwa na ina vitu ambavyo imekuja navyo. Sasa nitachambua kitu kimoja kimoja kilichokuja na hii mashine na uone jinsi gani inavyofanya kazi mashine hii. Kwanza kuna hizi rola ambazo hizi rola ndio chaga ambazo zinazungusha mayai. Kuna namna yake unazipanga ndani vizuri kabisa. Ukumbuke kwamba mashine hii inatumia sola, lakini pia vile vile inaweza ikatumia betri la gari endapo kunakuwa kuna emergency ya umeme. Kwa hiyo naanza kuzipanga mashine yangu naanza kuiassemble kama ifuatavyo. Natoa vitu vyote vilivyoko ndani na nitakuonyesha kitu kimoja kimoja kinafanyaje kazi. Kwanza unaanza kupanga hizi rola zako kwenye njia zake. Ndio waonyeshe jinsi rola zinavyokaa moja moja kwenye njia zake. Unazipanga kama ifuatazo hizi rola zako ambazo zenyewe ndio zina kazi ya kuzungusha mayai. Unazipanga hizi rola, unaziweka rola zako hapa, rola ya kwanza, rola ya pili, rola ya tatu, mpaka zitimie zote hizi rola unaziweka. Tutawaonyesha ni unaziweka kwa mfumo huu, unaziweka hizi rola. Ni rahisi, sio kwamba mpaka labda uende shule au upate digrii moja ili uweze kunani hii, hata mtu wa kawaida kabisa. Na sasa nimeonyesha hizi rola, ina maana utazipanga hapa kwa kadri zinavyokwenda. Mfano umeshaupanga, lakini ukishamaliza kuweka rola zako, yai lako litakaa hapa kwenye rola ambayo ni hii hapa. Itayapanga mayai hapa kwenye rola, na hii rola itakuwa inageuza. Ina maana hii rola ndio inasaidia kuyageuza haya mayai yaweze kugeuka. Lakini mashine hii huku chini kuna beseni ambayo unaweka maji chini. Chini ya hatching basket hapa kuna beseni la kuweka maji. Kwa hiyo unajaza maji huku ndani vizuri ili kuleta unyevu unyevu. Baadaye unakuja unaiconnect hii mashine yako hapa na una connect box na mashine yako na hii ambayo ni connector, una connect hapa. Papo ukisha connect hii, unakuja unafunga hii mashine yako juu hapa. Na katika mashine yetu hapa juu tunachokiona, hii ndio controller ya mashine yetu. Tunachokiona hapa kuna hii tochi ya kupimia yai ambayo na wakati kabla hujaweka mayai yako unachukua yai moja moja unaliweka hapa. Lile yai ambalo litakuwa lina kiini basi litakuwa lina kama uangavu fulani. Yai ambalo litakuwa liko transparent, yani linaonekana moja kwa moja, maana yake hilo yai halina kiini. Lakini hapa ndio sehemu ya kusetia unyevu na joto hapa. Lakini sasa hapa kwingine ndipo sehemu ambapo unakonektia umeme wako. Hii hapa na kebo ziko hapa. Ina hii kebo moja ambayo yenyewe hii ni ya kwa ajili ya betri la gari. Kama unatumia betri ya gari utatumia kebo hii hapa. Hii hapa utapeleka hizi plugging kwenye umeme wa gari. Lakini kwa wanaotumia umeme watatumia hii hapa. Na wanaotumia sola pia kuna kebo yake ya sola ambayo pia iko nayo hii hapa, inakuja unapachika hapo unapeleka kwenye sola. Mashine hii ni nzuri sana kwa wafugaji ambao wanaanza ufugaji wao. Na mimi ni Comrade Ali Mafuta hapa, nimetembelewa leo na dada Hamida Rota ambaye ni katibu wa UWT Wazo. Amekuja kuchukua mashine yake hii hapa ili aweze akaendeleze ufugaji. Dada Hamida amekuwa ni mfugaji mzuri sana na amekuwa ni mtu ambaye ana inspire watu kufuga na kuwapa elimu. Leo tunamkabidhi mashine yetu yake ya mayai 120. Natumaini utafanya vizuri sana katika ufugaji, uongeze mazao ya ufugaji, lakini pia uwaelimishe wakina mama wa UWT. Kina mama Shumata.
Shumata.
Safi kabisa.
Asante sana.
Ameipokea mashine yake kama hivyo. Sisi tunasema tunashukuru sana Mifugo Plus, anaondoka na mashine yake, lakini hajaondoka bure, kapata elimu na vitabu vya ufugaji vipo naye anapata, tutamzawadia na vitabu vyake vya ufugaji kaondoka navyo.
Karibuni sana, huyu ni Comrade Ali Mafuta, mwana Kidile Mwali Kivike. Niko hapa kwa ajili ya kuinspire watu kuendelea kufuga na mnunue hizi incubator. Bei ni ndogo kabisa hii incubator. Shilingi ngapi? Bei ni shilingi ngapi ya incubator?
500,000.
500,000 kamili, mayai 128, bei ya ofa
450,000.
ya tosha.